Naanza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Mwigulu atetea trilioni 16 bajeti ya maendeleo. Habari hiyo iko katika ukurasa huu wa kwanza, lakini ikiendelea katika ukurasa wa pili. Na taarifa nyingine, Samia Majaliwa wahimiza amani, Mndeme Anamringi waguswa uteuzi wa rais. Ni taarifa ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gereza la Keko Da kuhamishwa ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 8, na katika ukurasa wa pili serikali yapokea tena maoni kitita kipya NHIF. Taarifa hiyo iko katika ukurasa huu wa kwanza.
Habari njema.
Habari njema, imebidi tena ipokee tena.
Na sita, bajeti ya maendeleo trilioni 16.
Ndio.
Sawa. Jambo jema.
Kabisa. Sawa, hilo ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wake wa kwanza, Dr. Samia kufungua kongamano la wanawake, ni habari hiyo katika ukurasa wa pili. Serikali yapiga marufuku kula kasa, ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa pili. Mfumuko wa bei washuka kiduchu, ni taarifa hiyo katika ukurasa wa pili. Lakini pia katika habari picha ukurasa wa kwanza anaonekana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akisalimiana na makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Abdulrahman Kinana aliyefika Ikulu jijini Zanzibar kwa kuongea kutoa pole kufuatia kifo cha hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi kama ambavyo inaonekana katika habari picha katika ukurasa huu wa kwanza. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza, Dr. Mwigulu achambua bajeti ya trilioni 49.3 ile ya mwelekeo itakayotumika katika mwaka wa fedha 2024/25, aonya wanaopotosha uhalisia wake. Lakini pia asema fedha zilizotengwa kwa maendeleo ni shilingi trilioni 16 ikilinganishwa na shilingi bilioni 200 za ujenzi wa viwanja. Taarifa hiyo iko katika ukurasa wa pili.
Kwa hiyo natoa zile 16 natoa kwenye bilioni 49.
49.
Kinachosalia ile 16 inaenda kwenye maendeleo, nyingine kwenye mambo mengine.
Hii 49 ni trilioni.
Sinasema sasa zinatolewa trilioni 16 sasa.
Zinatolewa pale.
Katika hiyo 49.3.
Ndio.
Na hapo sasa tutakuwa tunaongeza machinjio yetu. Sio sasa hivi kwa Mkapa toki mtu na machinjio yetu. Toka huko njoo tufunge kwako. Kuja kwetu hautoki.
Ndio.
Kwa tunaongeza machinjio mengine.
Viwanja vinajengwa.
Machinjio mengine kabisa.
Wakija tunawachinja tena huko kwetu.
Wanakuja.
Ukisema machinjio wengine wasielewe, viwanja.
Yaani Mamelodi na Al Ahly.
Katika uga wa kimichezo na wanaelewa. Tukizungumza viwanja vya michezo.
Viwanja.
Yaani kwa mfano Mamelodi na Al Ahly.
Ndio.
Wanapokuja.
Kwa wakija huku mnawachinja.
Wanavyokuja.
Katika uga wetu wakija huko tunachinja.
Sio kwa maana mbaya, kwa maana ya kimichezo.
Hivi pale kwa Mkapa hawajawahi kuchinja.
Kwa Mkapa atoki mtu. Machinjio ile.
Machinjio, inaitwa machinjio.
Hawajawahi ku
Kafa mtu
Hajawahi
yaani nasema
sita juzi.
kwa
pale kwa Mkapa Watanzania hawajawahi kuchinjwa.
Tangu tulivyoanza kampeni yetu ni nadra sana.
Hajawahi. Hajawahi.
Si moja ilikuwa tangu tuanze kampeni yetu Mkapa atoke mtu.
Nadra sana. Kwa taabu sana.
Wasielewi, hawajawahi kwa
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 taabu sana.
taabu.
Tena kwa awamu hii,
taabu sana.
Tuendelee.
kwa awamu hii.
Wana sisi tunachinja.
Tuendelee.
Sawa. Rais Samia mgeni rasmi kongamano la wanawake ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 8. Lakini JKCI kuokoa milioni 500 ujio wa madaktari bingwa. Na taarifa nyingine, Rais Dr. Samia azidi kupanga watendaji, amteua Anamringi Macha kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, Mndeme awa naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa pili. Dr. Jafo aeleza faida miradi ya mazingira, ni taarifa hiyo katika ukurasa wa pili. Tukiachana na gazeti hilo, sasa gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa kwanza, kuzaliana tishio la ukuaji uchumi, takwimu zaonyesha yakifanyika maboresho uchumi waweza kupaa, idadi ya wananchi wanaoishi katika ilindi la umaskini yaongezeka, Benki ya Dunia yatoa ushauri. Taarifa hiyo ipo katika ukurasa huu wa kwanza. Lakini pia
Wakienda kwenye abeli shughuli za kiuchumi itakuwa ni neema wakizaliana, lakini kama atakuwa kwenda sehemu za maafisa bashiri kweli ni tegemeo kwa uchumi.
ndio
Basi kwa sababu ukitazama China kwa kuzaliana kwao uchumi wao
Nadhani umeelewa vizuri Wamesaidia kwa sababu wanafanya kazi kwa juhudi na maarifa.
umekuwa ndio
Lakini kama mnazaliana afu mnazalisha wengi ni maafisa bashiri, kwa kuna mtihani.
ndio, kwa kweli huo ni mtihani
mkiwa mnapiga kazi mzunguko wa fedha unakuwa unaonekana.
unakuwa mkubwa, ni kweli.
Unakuwa ni unakuwa serious.
Taarifa nyingine, Shigela Mtaka watajwa panga pangua CCM, ni taarifa ambayo iko katika ukurasa huu wa kwanza na habari kamili katika ukurasa wa 5. Mnyukano wa Bowe wayoshika nyumba yake meza chakula miaka 6. Habari hiyo iko na habari picha katika ukurasa huu wa kwanza, wakionekana jopo la wataalam wa hospitali ya taifa ya Muhimbili kama ambavyo inaonekana katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hilo la Nipashe, na habari kamili inaendelea katika ukurasa wa pili. Mtaalamu wa hisabati afukua mzizi wa kufeli kusikoisha ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa pili. Taarifa nyingine, nyumba ya wakili yabomolewa kutoa haki ardhi ya mjane, ni taarifa ambayo pia iko katika ukurasa wa 4. Tukiachana na Nipashe, gazeti la Majira, tukielekea kurasa yake ya kwanza, mwendo wa Rais Samia kalamu tu si kufoka, aungwa mkono kwa panga pangua, wasema yanayojiri mikutano ya Makonda kipimo kwa wateule wa rais kujitathmini kama wanatosha. Ni taarifa hiyo katika ukurasa wa 4.
Mambo ya mkeka.
Mambo ya mkeka yale. Kwa hiyo mwenezi alizunguka Paul Makonda kule.
Zuhura usiku mama anapiga kalamu.
Kwa hiyo sasa majibu yake ndo haya sasa.
Zuhura yupo kazini.
Zuhura yuko kazini usiku.
Ndio kabisa.
Sawa.
Waziri Mhagama akabidhi magari programu ya AFDP, ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 4. Lakini wadau mfuko NHIF kamati meza moja, ni taarifa hiyo. Lakini Muhimbili yazidi kuandika rekodi huduma za kibingwa, hilo ni gazeti la Majira. Tukianzia na Habari Leo, tuanze na Mwanaspoti. Inasema haya sasa, huku upande wa pili ni Simba versus Al Ahly, lakini huku Yanga versus Mamelodi. Na upande wa Simba anasema tuliwataka Petro lakini Ahli hawatutishi. Taarifa akisema hivyo. Lakini Yanga yasema Mamelodi kitu gani? Hatuwaogopi hao. Hizi ni kauli mbili tofauti ambazo zimetoka kati ya upande wa Simba na Yanga. Lakini Yanga pia nao walikuwa wanataka Aseki.
Simba kwa nini?
Sema tu hawajasema.
Lakini hajasema.
Hawajasema. Lakini Simba kumbe walikuwa wanataka Petro.
Au Simba kwa nini walikuwa wanataka Petro?
Sijui.